Wa mkutano mwendo wa haraka kwa wakati. Mbele
Na mara tu baada ya kazi wamefika tayari, kiongozi wetu atatuongoza nini kitakachofuata baada ya wageni kuwa wamewasili, na atawaongoza hadi kwenye viti vyao mahala watakapoketi tayari kwa ajili ya kusubiri kuambiwa ni nini kinachofuata baada ya hapo. Hata wana makambi wengi wameenda kushuhudia ni jinsi gani wageni wanavyovisha staff. Asante, Bwana awabariki. Tukio zuri sana na la muhimu, hutakutana nalo tena kwa 24, hautakutana nalo, na kama wewe hautakuwepo ndani ya kambi hii, kwa hakika umepitwa na mbaraka mkubwa. Acha kazi huko, njoo. Mkutano mkubwa sana, Bwana awabariki kwa kweli. Mafundi ni benchi za vizuri, ziko vizuri, meza za wageni ziko vizuri. Bwana awabariki sana. Na makambi yanafunguliwa jioni ya leo,
Hatua moja nyuma, songa.
siku ya kwanza ya juma, kuashiria tu kwamba kuanzia kesho ni vipindi mkiki mkiki kama ratiba zinavyoonyesha.
Hatua moja nyuma, songa. Nyuma, sasa.
Kwa hiyo usipitwe. Kama hauna daftari, mwana makambi, hakikisha una daftari na kalamu ya kutosha. Maana makambi ya mwaka huu ni makamanda watupu, wajumbe wa Bwana ambao Bwana amesheheni ujumbe vinywani mwao ambao watatema katika makambi haya mwaka huu 2024. Karibuni sana, karibuni, karibuni, karibuni. Kama uko mbali sogea, ni mkutano mkubwa tena makini, hujawahi kuona. Karibuni sana. Zoezi la uvishaji wa skafu linaendelea, sio muda mrefu litakamilika. Naona kwa mbali limekamilika tayari, na kiongozi Master Guide Karebo Nestor Marira tayari anaongoza wageni na kikosi. Ni mwendo gani watakaotumia kuingia tayari kwenye eneo la mkutano? Karibuni sana Kanyamahela 2024. Nitakwenda na familia yangu. Tutakuwa na makambi ya watu wazima na tutakuwa na makambi ya watoto yako nyuma ya jengo la sala, nyuma ya jengo la sala ndio kutakuwa na makambi ya watoto, na wageni tayari wanaongozwa tayari kwa ajili ya kuingia kwenye eneo la mikutano yetu. Haleluya! Hebu wana mkutano wote tusimame, tukamachi kupitia hiyo instrumento. Simameni wana mkambi wote, wana makambi wote simameni, mliomo ndani ya kambi simameni. Hebu jifunze kumachi hiyo kulingana na instrumento hiyo, hapo hapo ulipo, machi hapo hapo, wakati wageni wakiwa wanaingia, mbele yao kikiwepo kikosi cha utafuta njia.
Basi Baba yetu na Mungu wetu ishe mbinguni, wewe ni Mungu wetu, sisi ni watoto wako. Mkutano mkubwa namna hii ni wewe umeukusanya, jina lako litukuzwe. Naongoza watoto wako wa kiume na wa kike kutoka huko mbali makanisani mwao, na tumekuja ni kwa lengo la kukuabudu wewe. Ni agizo lako lililoliagiza kwamba tutaketi katika vibanda siku 7. Leo yametimia machoni petu. Asante kwa wageni ambao wametoka, huenda wengine wametoka kazini mwako, lakini zamu imefika kwa mtaa wa Kanyamahela, makambi ya Kanyamahela, kwa ajili ya kupata mbaraka wako kupitia watumishi ambao umekubali waje wanene neno lako. Bwana, tunasema asante. Tunaomba utusamehe makosa yetu, sisi ni binadamu tu. Tunaomba ututakase kwa damu yako iliyomwagika juu msalabani. Tunahitaji mfalme, haja yetu ni kuomba kwako baraka za pekee. Tujikabidhi mikononi mwako mwanzo wa makambi haya. Simamia afya zetu kila mmoja, kianzia kwa wageni wetu. Simamia amani ikatawale, si katika mikutano tu, na katika mji wa Kibondo, na si katika mji wa Kibondo, na hata katika nchi ya Tanzania na dunia yote kwa ujumla. Amani yako ikatawale. Tunanyamaza kimya tukiamini ya kwamba watoto wako wa kiume na wa kike tuko tayari kusikia. Nena nasi kwa jina lako Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kanyamahela 2024. Haleluya. Basi tunayo furaha ya pekee kwa wageni wetu ambao tumewasubiria tokea asubuhi, na sasa kwa neema ya Mungu Bwana amewajalia wamefika salama. Tunayo sababu ya kuweza kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Asante watumishi wa Baba ambao tayari mmetuhudumia kwa muda mfupi ambao umepita. Bwana aendelee kuwatia nguvu. Basi sasa tunapoenda kufungua kambi letu rasmi, basi niweze kuwakaribisheni wote kwa wimbo wetu mkuu wa namba 199. Mwimbishaji wetu karibu uwanjani, na wale vijana ambao wamekwisha kuandaliwa kwa ajili ya wimbo huo.